Kwanza kwa nini unajipa mawazo namna hiyo mwanangu? Sio unawaza chochote kile. Eh, baba? Kama unataka kujipa muda kwenda ndani huko ukawaze mawazo, heri ungekuwa tunawaza wote hapa tuongee na mimi.
Over my dead body. Siwezi, siwezi. Umeona kwanza kijana mwenyewe alivyo? Kwanza kaja kwa mguu, alafu angalia zile nguo alizovaa. Yaani lofa lofa. Hell no, siwezi kutoa baraka zangu kwa ajili yake yule. Ipite Costa tumboni, sitoi ng'o.
Usijisahaulishe wewe. Mimi nilipokuwa kwenu nilikuwa na gari. Nilikuwa na maisha mazuri. Nilikuwa navaa vizuri mimi pale. Au nilikuwa natupia tupia tu. Acha jeuri zako wewe.
Mama kanikata mood sana yani.
Ali, nakwambia relax, mimi nahisi utakuwa mtego. Hapa shughuli ipo ndugu yangu. Relax, tulia babu.
Wewe Matano, wewe unanipaga moyo hivyo hivyo yani. Hata kwa Angel uliniambia hivyo hivyo, mwisho wa siku mpaka leo hajarudi.
Haijalishi ni maskini au ni tajiri, ni wa kwangu mama. Eh? Why are you doing this? Eh?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Vipi baba?
Safi mama.
Vipi, una njaa ngupakulia chakula?
Ah, hapana mama. Mimi nimetoka tu kuja kuangalia wewe unaendeleaje.
Mwanangu, mimi hofu yangu juu yako tu baba.
Hofu ipo kwetu sote mama. Na najua ni jinsi gani hili swala wewe limekuumiza kwa sababu wewe binafsi unajua wapi tumetoka. Lakini nimezungumza na Jasmine pamoja na kaka yake James, wameniambia kila kitu kitakuwa sawa.
Hari mwanangu, wewe unamfikiriaje rafiki yako Matano?
Kwa nini mama?
Unajua mimi Matano namuona kama nuksi, kwa sababu mara ya kwanza kwenye ndoa yako ilikuwa hivi na leo iko hivi hivi. Mimi namuona kama nuksi baba, wewe unalionaje hili?
Jasmine, usimjibu.
Funga domo lako. Unajua alichokifanya wewe mwanamke? Huyu ni mama yangu au kivuruge? Tena bora unyamaze. Hayakuhusu ya hii familia. Wewe pambana na hali yako.
Jasmine.
Shut your mouth.
Jasmine, enough.
It's not enough until it's done, James.
Lakini si nimekwambia mimi nitaliweka sawa hili au?
Wewe weke sawa hili jambo. Wewe si kibaraka wewe mama. Eh? Wewe ni mtu wa yes, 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 yes. Kipi utapinga? Tell me, kipi? Eh?
Kipi baba wa yes no? Kipi utafanya? Alafu unafikiri sijui kama huyu mwanamke amenyang'anya furaha yako yote. Leo ndio rekebisha ya kwangu.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
Na wewe hata unitazame kwa darubini mama, siwezi kunyamaza.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Unafikiri jicho lako hilo litanizuia mimi kuongea nachotaka kusema?
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Nitazame mama, hata kwa darubini, lakini lazima niseme. Na ustawi nitakataa.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Fanyika hiyo
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Sio na wasiwasi.
I had to do it all myself.
Haya mambo yatakuwa sawa tu, yatatulia haya.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Kunywa mama, kunywa mama, hii itakusaidia, utapata nguvu mama.
I got no love for the fakeness.
Kunywa.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Kwa hiyo tuko pamoja kwenye hili James.
Yes, of course.
Sawa, na ndoa yenyewe ni leo hii. Na haitachukua mambo mengi kwa sababu hii ndoa haina mambo mengi. Ni ndoa ya kiserikali.
Basi sawa, hamna shida.
Iko shida tena, ipo sana. Yaani nyinyi mnakubali kwenda kwenye harusi ya baba yenu wakati mnajua wazi kwa mama yenu nipo tena bado niko hai. Kisa kumsapoti huyu.
Mama, lakini sio mara moja wala mara mbili, ni zaidi ya mara tatu. Mmekuwa mkituambia kwamba nyinyi hamko pamoja kwenye mahusiano, na tena mkakaa mkatuambia mbele yetu kwamba nyinyi mnaishi pamoja kwa sababu ya kutulea sisi, si ndio?
Exactly. So what? Eh?
Baba, kumbe umeshaamka mwanangu?
Ndio mama. Tena nimeamka muda mrefu sana. Sema nilikuwa najiandaa kwenda.
Ndiyo, nakuona mwanangu, umependeza. Safari ya wapi tena baba?
Natoka kidogo mama.
Unaelekea wapi?
Harusini.
Hivi kwenda kwako harusini ni sawa kweli baba?
Kwa nini?
Hivi harusi hazikupi kumbukumbu mbaya mwanangu?
Mama, yaliyopita yamepita mama. Eh? Na maisha ni lazima yaendelee. Alafu isitoshe si kwamba hii harusi ni harusi kivile, ni kama ndoa tu za kiserikali. So wanaenda watu wanafunga tu ndoa yao, wakishamaliza kidogo tuna celebrate sehemu hivi fresh tunamaliza.
Ndoa ya nani?
Hii ndoa ni ya mamake Suzy na babake Jasmine.
Hawa ni si watu wawili tofauti, lakini hivi na mamake Jasmine yupo tena?
Ndiyo mama. Lakini kuijua vizuri hii familia inahitaji muda kidogo. Wanavuruga.
Makubwa mwanangu. Haya, acha mimi niende zangu dukani, nitarudi sasa hivi.
Haya mama, ila mimi mwenyewe ndo natoka hivyo, unikute hapo.
Haina shida baba.
Zaidi ya miaka 30 sasa hivi naona baba akiishi mwenyewe na hajawahi kukudhihaki hata siku moja. Sasa kama akaamua kumaliza maisha yake kwenye furaha, kwa nini tumzuie?
Kwa hiyo na mimi nanishauri nikaolewe, sio?
Ah, ma, mi kama mwanao siwezi kukataza. Eti utaki kuolewe nikasimame mbele nizuie njia? For what? Kama ndo furaha yako. Sisi ni watoto wenu, tunaona furaha yenu ndo furaha yetu. Yeah.
James, umenidisappoint sana. Siamini kama maneno yako yanatoka kwenye kinywa chako.
Uko sahihi James, wala usijilaumu eh? Na hasira za mama yenu huyu hazidumu, hasa ikiwa kwenu nyinyi, sio? Kwa hiyo atakuwa sawa tu.
Yaani mimi kwa kweli hata sijali, hasira zidumu zisidumu, aka moyo wangu baridi.
Nana, vipi shoga yangu?
Niambie.
Mbona hivyo shoga yangu kwa mbali hivyo jamani?
Hindu, hem niambie basi ulichoniitia.
Kwani tuna ugomvi mimi na wewe Nana?
Kwa hiyo utaniambia ulichoniitia hapa au utaendelea kuniuliza maswali ambayo majibu unayo?
Nana, kwa design hiyo kweli hata kama kuna kitu nataka nikwambie nitakwambia tena kweli?
Kwenda bwana wewe. Hukuwa na chochote cha kuniambia. Umeniita hapa ili niongee upate umbea ndio ukausambaze. Na ndio maana nikakuchenjia.
Huyu mtoto, yani hasira zako kwa mafanikio ya Hari ndo unaniletea mimi? Aka babu wewe, mimi mwenyewe hali ninamudu pia vile vile.
Shikamoo kaka.
Oh, marhaba pia. Oh. Ah, niambie.
Kwema, lakini sio kwema.
Kuna nini tena?
Leo kutwa nzima habari mbaya tupu zipo.
Wewe vipi, umeshakorofishana na kina Jasmine?
Hapana.
Kuna nini?
Hivi kaka, unajua Tamari hajafa?
Ah. Wewe vipi? Wale vijana wameniambia wamempiga risasi tatu.
Na mimi hicho ndio nilichosikia. Lakini kumbe kilichotokea, risasi moja ndio imemkuta eneo la hatari. Lakini zile risasi nyingine mbili zote zimefika eneo salama. Kwa hiyo hajakufa wala nini.
Sasa wapigie waambie waende wakaondoe uchafu wao pale.
Kweli unaposema. Sio kwema. Sasa nisikilize. Nendeni pale mkasafishe ule uchafu wenu wote. Hakikisha kwamba sitaki chochote cha ushahidi kikaonekana pale. Futa ushahidi wote.
Hawa walikuwa na taarifa wa vijana.
Walikuwa nayo.
Wale vijana wako na akili sana. Haya, una habari gani mbaya tena?
Randu. Randu anafunga ndoa na Irene leo.
Haya, karibu tena eh?
Asante.
Haya. Shoga yangu. Yesu.
Niambie.
Yaani amekuja mwanao hapa leo. Kanichamba mama na.
Eh?
Yaani na amenichamba kama hilo dagaa nalouza hapo.
Haya, umemkosea nini?
Alikuwa anapita.
Mimi nikasema nimuite mwanangu nimuulize alikokuwa na kwa nini alitoroka nyumbani. Kanitambua kama karanga. Nikabaki nimedumaa tu.
Huyo nana siku hizi ana stress zake za mapenzi shoga yangu. Mimi mwenyewe nyumbani nisiambiwi kitu chochote zaidi ya michambo. Nachambwa kila siku. Ni kuchambwa tu. Kwa hiyo mwache tu kama alivyo. Msamee bure.
Kuna nini?
Basi tu yani stress zake za mapenzi zinamsumbua.
Sio bure, kuna kitu. Lakini jua alizami, tutajua tu.
Sasa Bia, we ni mtu wa kuumizwa na mapenzi ya Randu wakati umeachana naye miaka 30 iliyopita.
Kaka, sio kwamba naumiza na mapenzi. Eh? Wala sio kwamba sijui kwa Randu mimi kuna niuma, lakini nafikiria watoto kaka.
Hakuna shida Bia, wale ni watu wazima. Wewe unatakiwa uambie ukweli kwa sababu you know.
Kaka, unafikiri kwani hawajui? Wote wanajua.
Sasa shida ni nini tena Bia?
Kaka, tatizo ni kwamba Randu amewateka watoto kifikra. Wote sasa hivi wanaona mimi mbaya.
Hapo inatakiwa utumie akili ya rahisi sana. Unatakiwa wewe uwasapoti wale watoto kwa kila kitu, hata yale ambayo alikuwa anakukera wewe, jaribu kuyarudisha, uonyeshe upendo ili waweze kukumbuka. Itakuwa ni rahisi wewe kuwapata wale watoto.
Unajua kingine kaka kinachoniuma?
Nini?
Eti hata James naye. Kaka, James amenigeuka. Sasa hivi kwa upande wa babake. Sasa ndio hicho kaka mimi kinanitia wasiwasi.
Lakini Bia, mimi nilikwisha kuambia toka zamani, achana na hao watoto. Lakini wewe hukunielewa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Unaona sasa Bia, hao watoto wanapokuwa nilikwambia achana nao kabisa.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ona sasa.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Haya, nao vipi shoga yangu? Sherehe yao imeendaje?
Siamini umeniuliza, kumbe kinakukereketa shogangu. Ha!
Kinikerekete nini na wewe si nimekuuliza? Mimi nakuuliza hili unajibu hili, nakuuliza hili unajibu hili. Wewe nawe.
Lazima nikuulize shogangu.
Ah, basi wewe ukijuaga neno unalinga mpaka ubembelezwe bwana eh.
Kwani unafikiri mama nami ningekuwa najua kitu ningeacha kukwambia? Mimi friji langu aligandishi. Muda ungekuta nimeshakupa habari mpya. Hamna lolote ninalolijua.
Haya. Hatari. Lakini najua tu mbio za sakafuni hizo. Hamna ndoa, hamna kibiriti.
Si unajua tunatakiwa kuwahi kwenda na tuwahi kurudi pia.
Najua si kwa sababu ya sherehe ya baba.
Exactly.
Lakini hata hivyo sisi tutaenda tu maduka mengi. Twende tu maduka machache, mengine tutaenda siku nyingine.
Hamna tatizo.
Sherehe ya uchumba wa Jasmine.
Nitakuelezea hata tukiwa kwenye shughuli, sawa? Hamna tatizo. Na hata nikisahau utanikumbusha, nitakwambia next time.
Haya.
So, saidie.
Hapana, tanania.
Okay, come on, let's go.
Ha, si jambo, shikamoo. Marahaba. Mbona salamu kwa mbali mamangu? Kwema huko mama?
Kwema.
Sijakuona tangu siku ya posa.
Kwa hiyo
Ah, hofu tu hiyo nilikuwa nayo mama, nikasema nikuone.
Mimi ni mzima, tena mzima wa afya tele. Sasa hivi natawa ndani mimi mwenyewe ili ngozi yangu iwe laini siku ya harusi.
Ah, usiniambie. Kwa hiyo harusi imekaribia mama?
Ndiyo.
Nijishebedue mimi indumie. Ehe, siku ya tarehe lini mamangu?
Hehe, hapo sasa ndo kwenye siri. Utastukia tu tunauza ili banda letu tunahamia Masaki.
Ah, Bida, wewe leo wa kuogopa wachawi mama. Wewe huyu naye kufahamu wewe wa kuogopa wachawi mpaka uhame hapa.
Ukiumwa na nyoka ukiona ujani unaogopa.
Mimi sio mwanamke wake, mimi ni ex wake ujue.
Ni sawa Nana, lakini wewe ulimwambia kwamba una date na mimi. Mimi hukuniambia.
Asa hicho ndio kitu cha kushangaza. Mbona yeye alikuwa anachiti na Angel?
Ni kwa sababu Hari alikuwa na Jasmine, lakini pengine angekuwa mengineyo.
Hauna right ya kuongea hivyo kwa sababu mimi ndo najua nini kilichotokea. Anyway, Hari ni handsome na mimi binadamu pia nina hisia.
Kwa mwezi mmoja tu ukashindwa kuvumilia.
Kumbe mimi ni mkeo eh? Na naambia mke wako wakati kesho asubuhi unaamka na mwanamke mwingine na unaenda kufunga naye ndoa. Alafu unaniita mimi mkeo.
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa